Ndugu zangu Waislamu, na watu kujihimiza na yale yatayowafaa, wanavyoni wameyaweka katika aina mbalimbali, kwamba Muislamu ili aonekane anataka kuweza kubadilika, anataka kujihimiza na yale yatakayemfaa, kuna aina mbalimbali ya mambo ambayo ni lazima yatekeleze ili kweli aonekane kwamba yeye anajihimiza na mambo yenye faida na yeye. La kwanza, ndugu zangu Waislamu, an yakuna laka hadafun fi hayatik la taishu sabhalan duna takhtitin wala tumuh. La kwanza ambalo linaonyesha mtu ambaye anajihimiza na yale atayomfaa ni kwanza awe na malengo katika kuishi kwake, awe na lengo katika kuishi. Muislamu usiishi usiku na mchana, siku zinakatika hauna lengo. Unataka kufika wapi? Ni kipi unakilenga kwenye maisha yako? Nini nitakuwa baada ya mwaka? Nini nitakuwa baada ya miaka 5? Nitafika wapi baada ya miaka 10? Kama hujawa na lengo umeliandaa ambalo unakimbizana kuhakikisha, amini usiamini, ndugu zangu, huwezi kubadilika. Kwanza ni kuwa na malengo ya kile unachokusudia kufikia. Hilo ni la kwanza ambalo litamfanya mtu aonekane ametumia hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwamba anajibinisha, anajihimiza, anafanya bidii kwa yale mambo yatakuwa na faida kwake. Ni kuwa na malengo kwenye maisha yake, asieshi sabhalan, akaishi tu hivyo tupatupu pasina kuwa na makusudio. Usiku na mchana, unapoingia usiku analala, asubuhi anatoka, ukimuuliza malengo yako ni yapi, hajui anaelekea wapi. Huyo ndugu zangu Waislamu hana plani yoyote wala hana tumuh, matarajio ambayo anataka kuyafikia, hana kile anachotamani, hana kile ambacho anakifikiria kufikiria. Waislamu, ikiwa mtu hatokuwa hivyo au jamii ikiwa haitokuwa na kigezo hicho, basi siku zote itazunguka pale ilipo na haiwezi kufikia sehemu. Hilo ni la kwanza. Jambo la pili, ndugu zangu Waislamu, antasa ila alilmi wal amali salih biitikhadhi qudwatin wa namadhija saliha. Waislamu, ukitaka kujihimiza na mambo yatayokufaa, kwanza jihimize na ilmu. Tujihimize na kusoma Waislamu, tujihimize na kusoma, tupige paa kubwa katika ilmu, sawa ilmu ya kumjua Allah, sawa ilmu ya kuijua dini ya Allah, sawa ilmu ya kujua maisha yetu na mazingira, ambayo sisi tunasema ilmu ya kizungu. Si kweli, hii ni ilmu ya kujua mazingira na maisha yetu ambayo Mwenyezi Mungu ametupangia duniani. Tupige hatua katika kuelimika Waislamu. Kadiri ilmu inavyoongezeka kwenye jamii, na ndivyo upeo na upana wa kufungukiwa kwenye maisha unaongezeka kwenye maisha yetu. Ni lazima mtu ili apate nguvu katika hilo jambo atafute vielelezo. Tafuta vielelezo, kuwa na watu ambao unaiga kuwa mfano wao kwenye jamii. Ukiiga kuwa mfano wa mcheza mpira, utakuwa mcheza mpira. Ukiiga kuwa mfano wa mtu fulani ambao anajulikana juhudi zake na bidii zake, Allah atakufikisha kwa yule unayemuiga. Waislamu, hatuwezi kufaulu biduni namadhij kama hatuna mifano na vielelezo. Lazima kila mtu atazame, awe na kielelezo, mimi nakimbizana niwe kama fulani kwenye maisha. Lakini usijifananishe na mtu ambaye kesho hautopata sera yoyote wala hautopata jambo lolote litalokufanya upige hatua. Kila mtu atafute namudhaji, atafute mfano mwema ambao atataka kuwa kama huyo katika ilmu, katika kujiendeleza kwenye mambo mbalimbali. Hivyo itakuwa sababu ya jamii kupiga hatua. Waislamu, ihris ala ma yanfa'uk, jihimize kwa yale yatakayokufaa, kwa kujikita kwenye mambo mbalimbali yatakayokupelekea kujibadili na kuibadili jamii yako. Jambo la tatu, antahrisa ala ridha llahi azza wa jal fi kulli sha'nik, ni wewe kujihimiza kwenye kila jambo kwamba umepata radhi za Allah. Usitazame fulani ameniridhia, kina fulani wameona haya nimefanya kwamba ni sawa, lakini wewe jiulize saa zote, haya ninayo ni Mwenyezi Mungu anayaridhia, msimamo nilionao ndio Mwenyezi Mungu anapenda.
Haya tunayoyatenda Allah anayakubali. Ndiyo msimamo, ndugu zangu. Usende kwenye mambo kwa sababu yameshabikiwa. Usikubali mambo kwa sababu watu wameyasifu na huku Allah anayakataa. Lakini tukimbizane na yale ambayo Mwenyezi Mungu anayaridhia na tutafute radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kutafuta radhi za viumbe. Hapo tutakuwa tunakimbizana na yale yanayotufaa. Jambo la nne, antamfaa ghairak wa antakuna labinatan libinai mujtamaik. Lazima wewe utoe mchango wa kuwafaa wenzako. Toa mchango wa kuwafaa wenzako na wewe uwe ni tofali la kujenga jamii yako. Waislamu leo tunaishi, lakini kesho wataishi watoto wetu na wajukuu zetu. Shida tulionayo leo, ikiwa hatutaki kuiondoa, tunataka watoto wetu na wajukuu zetu kesho waishi shida hiyo. Sisi hatujao wenye kutaka yatayotufaa, kwa sababu tunawarithisha watoto wetu ya mazito. Tunapotaka sisi watoto wetu waishi maisha mazuri, ni haya mazingira magumu tulionayo tuyaondoe. Haya mazingira mazito tulionayo tuyaepushe, ili watoto wetu wakija, baadhi ya mazito si tumeyamaliza. Lakini ndugu zangu Waislamu, jamii yetu hilo hatulifikirii kwa sababu hatuna malengo. Si tunaishi tu. Huyu mji wetu Waislamu ndiye mji mama katika nchi yetu, ndiye mji kongwe. Umma wa Kiislamu katika mji wa Burundi ndiyo mji wa kwanza huyu umejengwa, mji wa Buyenzi miaka 1930 na mpaka na leo ukihesabu Waislamu takriban tunasogea kwenye miaka 100. Umma wa Kiislamu wameanza kuishi humu, wameanza kuishi humu. Billahi alaikum, kama kweli sisi tuna malengo, kama kweli sisi tuna makusudio, kama sisi tunataka kujihimiza na yale ya faida na sisi, mtoto wetu atasoma shule ya heshima iko wapi Buyenzi, ambayo tumeiandaa sisi kama miaka 100 karibu. Mtoto wetu atapoumwa atapelekwa hospitali ya hadhi na heshima kama tulivyo, kama ilivyo imani yetu sisi, iko wapi? Mtoto wetu atataka mazoezi ya kazi za mikono, apelekwe kwenye kituo kimeandaliwa kwa ajili ya kazi za mikono, kiko wapi? Kiko wapi? Umma wa Kiislamu, haya yote hayapo, si kwa lengo kwamba hatuna, si kwa sababu kwamba uwezo hakuna, la, uwezo upo, lakini naishu sabhalan, sisi tunaishi duniani vurugu tu, tunaishi kwa vurugu, hatuishi kwa mipangilio, hatuna plani, hatuna malengo, hatuna tunachokikusudia. Ndio maana umri unammaliza mmoja wetu, anaondoka, anawaacha watoto pale alipo, na watoto wanaishi kama alivyokuwa baba, anawaacha wajukuu kama walivyokuwa. Umri unakatika na mabadiliko hakuna. Waislamu, ihris ala ma yanfauk, jihimize kwa kile kitachokufaa. Ni katika lengo la kubadili, ni katika lengo la kupiga hatua, ni katika lengo la kutaka tufike mahala ambapo tutakuwa sisi ni mifano mizuri kwenye imani yetu na kwenye dini yetu na kwenye jamii za watu katika nchi yetu. Ndugu zangu Waislamu, ihris ala ma yanfauk, jihimize kwa yale yatakayokufaa. Wa iyyaka wataswifa watakasul fa innahuma min a'zami a'da'i najah, jihimize yale yatakayokufaa na upige vita kabisa habari ya kwamba nitafanya, nitafanya, nitafanya. Ile ndugu zangu Waislamu ni adui wa kufaulu. Ukijiliwa na jambo usiliweki nitafanya kesho, nitafanya mwaka ujao, nitafanya baada ya miaka. Unaharibikiwa ndugu yangu Muislamu. Lile ambalo unatakiwa kulifanya leo litekeleze, usimwachie mwingine majukumu. Majukumu yako yabebe, ili mwanao kesho aone ulipofika. Umma wa Kiislamu, ihris ala ma yanfa'u, jihimize kwa yale yatakayokuwa na faida kwako. Anasema Imamu Ibn al-Qayyim rahmatullah, al-kasalu miftahul faqr, uvivu wa Islamu, uvivu na taswifu, Uvivu na watu kulimbikiza mambo au kulimbikiza mipango mizuri kesho na kesho kutwa, huo ni ufunguo wa ufakiri na umaskini.